Diwani wa kata ya Ubungo ambaye pia ni meya wa manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Jafari Nyaigesha amezungumzia mafanikio makubwa ya kata hiyo huku sekta ya elimu ikionyesha kupiga hatua kubwa katika kipindi chote cha uongozi wake. Diwani Nyaigesha ameyasema hayo wakati wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Ubungo uliolenga kutathmini utekelezaji wa ilani wa chama hicho kwa kata hiyo ya Ubungo uliohusisha wajumbe mbalimbali.
Mkutano wa leo ni mkutano mkuu wa CCM wa kata ya Ubungo unaojumuisha wajumbe wote wa halmashauri kuu ya kata, viongozi wote ndani ya matawi, viongozi wa serikali ndani ya kata pamoja na wenyeviti wa mashina ndio wanaomuisha mkutano mkuu wa kata. Leo tulikuwa tunawasilisha utekelezaji wa miradi yote tuliyoitekeleza ndani ya kata ya Ubungo. Moja, ulinzi na usalama. Tayari tumekwisha kujenga kituo kilikuwepo lakini karibika sana. Tumekikarabati kituo hicho kwa nguvu za wananchi, lakini pia kwa fedha za serikali zimeingia pale kupitia mfuko wa jimbo shilingi milioni 10. Mfuko wa jimbo unaongozwa na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo. Lakini pia na diwani akaweza kuweka fedha, akaweka na matofali ambayo ameweza kusaidia kukamilika kwa ujenzi wa hicho kituo. Hivi sasa kituo kiko mtaa wa Rombo Kibo kimekamilika, kinasubiri kufunguliwa. Pia miradi ya afya. Tayari kata yetu ya Ubungo inayo zahanati ya kata ambayo iko mtaa wa Msewe. Katika zahanati hiyo tayari tumejenga, kuna wodi ya wazazi ambayo tayari inafanya kazi na pamoja na nyumba ya mkunga au yule anayeshughulikia kina mama wa uzazi iko pale, jengo limekamilika tayari kwa upande wa mtaa wa Msewe. Lakini kwa upande wa elimu tunayo mikakati ambayo imetuwezesha kukarabati shule ya msingi Msewe. Ilichoka sana kipindi cha nyuma, kabla siingia madarakani, mimi nimeingia 2020, lakini kabla hapo shule ilichoka ya mwaka 74, lakini tulipata fedha kutoka chuo kikuu Dar es Salaam, wakatupatia milioni 50. Tayari tumekarabati baadhi ya maeneo yote mazuri, madarasa na miundombinu mizuri, lakini bado hatujaimaliza hiyo shule. Kuna msaada utaupata wa kutoka shirika la wazungu wa kanisa la watakatifu wa siku za mwisho ambao nao wasaidia kiasi fedha kuweza kuikarabati hiyo shule kama ambavyo wamesha karabati pale kata ya Makuburi, kituo cha afya Makuburi, pamoja na shule ya Kimara B pale karibu na KKT kwa nyuma Kimara Korogwe pale. Lakini pia tuna ujenzi wa sekondari ambayo tayari Mheshimiwa Rais alitupatia fedha takriban shilingi bilioni 1.2 ambayo tumeijenga shule ya sekondari mpya, iko mtaa wa National Housing, inaitwa Ubungo National Housing Secondary School. Shule hiyo ni ya ghorofa, tayari tumeshapata fedha nyingine tena kwa ajili ya kuongeza madarasa mengine 8 kwenye hiyo shule ambayo iko nyuma hapo mtaa wa National Housing. Lakini tunapambana, mtaa wa Kibo una athari ya shule, tuweze kupata eneo kwa ajili ya kulifidia ili na penyewe tuweze kujenga shule. Lakini kwenye miundombinu ya barabara tayari tuna mradi wa DMDP utajenga barabara pale, lakini kule Msewe TARURA inajenga mradi wa barabara ya zege ambayo tayari kazi imeanza na TARURA iko barabarani. Lakini pia utatazama kwenye masuala ya ujasiriamali. Ujasiriamali, mfuko wa 10% ambao uko chini ya manispaa zote nchini unaotoa mikopo wanawake, wavulana na walemavu, basi vijana walemavu, mfuko huu upo na ulifanya kazi zake na kina mama walikopeshwa vikundi mbalimbali. Tulitoa katika kata ya Ubungo karibu mikopo ya shilingi milioni 184, lakini mikopo hiyo imekuwa hailipiki. Watu wengine walifikiri kwamba labda itakuwa sadaka, lakini tumesema mikopo hii lazima wailipe, na Mheshimiwa Rais alisimamisha shughuli ya mikopo ili kuweka utaratibu mwingine mzuri wa kuweza kuwakopesha wananchi ili mikopo iweze kurudi kwa njia ambayo itaonekana inafaa. Kwa hiyo tunasubiri utaratibu ukipangwa ili mikopo iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo pale Urafiki tunayo shule nyingine ya sekondari Urafiki ambayo imejengwa pale tayari, tushakarabati, tumejenga fence pale, inakwenda vizuri. Kwa hiyo hii shule ya National Housing niliyosema awali ina maabara 3 ziko pale na kina jengo la utawala, ICT, vyote vijajengwa tayari. Lakini pia hiyo shule hiyo hiyo ya National na imechoka. Upande wa pili Ubungo National Housing shule ya msingi Na yenyewe tunaikarabati tena, tayari tuna milioni 90 ambayo ziko katika akaunti ya kata ya Ubungo, na tayari tuna shilingi 180 ziko ndani ya kata ya Ubungo kwa ajili ya kuongezea madarasa mengine ya juu.
Naye mwenyekiti wa CCM kata ya Ubungo Sofia Mhilu akizungumza mara baada ya mkutano huo ameeleza namna chama hicho kilivyopiga hatua kubwa katika utekelezaji wa ilani, huku kata hiyo ikionyesha kuwa na mafanikio makubwa ikiwa ni pamoja na kuboreshwa kwa miundombinu.
Siku ya leo tuko hapa kupokea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia diwani wetu ambaye pia ni mstahiki meya wa halmashauri ya wilaya ya Ubungo. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunafurahi kuona ilani ya chama chetu imetekelezwa ipasavyo, ukizingatia ni miradi mbalimbali ambayo imeweza kutekelezwa katika kata yetu hii ya Ubungo. Tunatoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Kupitia ilani hii ya leo tunashukuru na tunampongeza rais wetu kutupatia miradi ambayo imepatikana katika kata yetu ya Ubungo. Especially tuna shule ambayo ni ya kisasa kabisa. Ukiangalia shule ile mandhari yake na ilivyo, huwezi kuamini kama ni shule ya serikali, lakini ile ni shule ya serikali ambayo inaitwa Ubungo Secondary National Housing. Ni shule ambayo ni nzuri, ni shule ya ghorofa na ina vitu vyote ambavyo vinahusiana na shule. Ina maabara nzuri za kisasa, ina jengo nzuri na vitendea kazi vya ICT katika shule ile. Kwa hiyo sisi kata ya Ubungo tunafurahia kupata mradi kama ule. Pia katika kata yetu tumepata mradi mkubwa sana ambao kuna soko kubwa sana la kimataifa ambalo linaendelea ujenzi wake katika iliyokuwa stendi ya zamani. Tunashukuru sana na tunamshukuru sana rais wetu kuleta mradi ule katika kata yetu ya Ubungo. Vijana wengi wa Ubungo wamepata kazi, vijana wengi wa Ubungo wamepata ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi. Kwa hiyo hiyo ni pongezi nyingi tunaitoa kwa chama chetu cha Mapinduzi, maana bila Chama cha Mapinduzi hakuna kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu diwani ambaye tuko naye ni wa CCM na yeye ndiye ambaye anasimamia kata hii, na sisi kama viongozi wake wa kata tunamsimamia diwani wetu ambaye anaweza kutekeleza ilani yetu ipasavyo. Kitu kingine ambacho tunaweza kujivunia katika kata yetu, tumepata mabarabara mengi kama mnavyoona, hata flyover iko katika kata yetu ya Ubungo. Hii yote tunasema ni kwamba asante sana Mheshimiwa Rais, asante sana viongozi wote wa serikali. Na kitu kingine ambacho napenda kusema katika kata ya Ubungo, sisi CCM kata ya Ubungo tumejipanga. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM kata ya Ubungo kupitia ilani hii tutakwenda kuinadi, tutakwenda kusema tuna uhakika mitaa yetu hii mitano ambayo tuko nayo itakwenda kurudi CCM.